Washukiwa watano wa ulaghai wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 kila mmoja. Washukiwa hao walitiwa nguvuni baada ya kumlaghai raia mmoja wa Australia shilingi milioni 13.5 wakijidai kuwa wangemuuzia dhahabu. Raia huyo wa Australia Bloomfield Thor anadai kuwa alipowazidi akili walaghai hao na kutaka kupima dhahabu kabla ya kuwapa pesa, walimpiga wakamnyang'anya pesa hizo na kutishia kumbaka mkewe. Baada ya kupiga ripoti, maafisa wa polisi waliwavamia washukiwa hao na kunasa vifaa vyao vya kazi vikiwemo dhahabu na sarafu bandia. Kesi hiyo itatajwa tena Novemba tarehe 8 katika mahakama ya Kibra.
Gold. I ended up calling my wife and asking her to come with my money, which was 60,000 US dollars, to put it on the table so that we could show some proof to these people that we actually had money to procure and purchase gold. And after doing that, the men counted the money. They left the room with our money. We asked for the money to be brought back into the room because I feared that it would either come back as fake currency or it would disappear. We would never see it again. After that, the agent became extremely violent, jumped over the desk and started beating my wife and beating me.